Ukakae, wanyanyuke watu wengine.
Naona. Sitaki picha, nilikuwa nataka hiyo taa, kulikuwa na kiza huku. Nenda nyuma kule kaka.
Naomba tumfichue, tusicheze, tumfichue tukakae, wengine wanyanyuke. Ukishamaliza kumfichua bi harusi, naomba utafute nafasi ukae, wengine wanyanyuke. Naomba tusicheze, sababu tukicheza wote nafasi ni ndogo. Bibi, ongea hata lugha, hujui Kiswahili, ongea lugha bibi yangu, nitaelewa.
Wah sasa goobta nyaanya diinkiin sheegna. Manaka ma dhaafto. Wali hartaga ku doo dhamaadi sariirtii goosho dhanakis badhaaf. Jinka wali kin sheegto. Heerka dhago. Sasa haiye. Ay maraw manaka dhago. Hartaga ku damboy. Meel usu ogayn ampato. Ha sasa ka dhehe. Manaka wote adi hartaga wali sariirtii kusokota. Jinka ama ogani sariir isaka dhaaf. Ala hartaga dhagi dhibka inin sheegto. Wali likasiyo tartiib ah heerka dhago. Wareeg muko ogi manaka dhago baay madagaas dhakasaay heerka dhago.
Mwanangu Mariamu, harusi yako imefika mwanangu, nakuomba Mungu, nenda salama nyumbani kwako mwanangu, ni shangazi yako mtowanda wangu mimi, nakuomba salama nyumbani kwako. Mvumilie kitu wowote, mvumilie mume kama anayo mvumilie, kama hana mvumilie mwanangu. Mimi nakuombea kheri mwanangu, ni shangazi yako. Hivi zako kama anakuja mkaribishe vizuri, shangazi zako kama anakuja mkaribishe vizuri, mama zako mdogo kama anakuja mkaribishie vizuri mwanangu, sinone sio nanuna Watu furahi, kama hana kitu mpe maji, mkaribishe. Sio unafunga mlango wako. Watu wengine kama kuja wageni na nuna, we mwanangu usifanye hivyo. Kama hana kitu mpe maji, mkaribishe vizuri mwanangu. Mimi nakuombea kheri.
Lakini nakupa machache tu kuhusu mada yangu ya leo. Na binti zinakuwa nyororo na nyingine zinafifia na nyingine zinakufa kutokana tu heshima na mama wakwe. Mama wakwe tunawapa majina aina mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mwanangu, wewe umesoma kidato chako kiuenda ni kikubwa au hata kama ni kidogo, lakini nakuomba usichukue maisha ya chuo ukapeleka ukweni, utakwama. Naomba ukifika ukweni usichukue maisha ya chuo. Kama mama yako mkwe mwangalie ni Msomali, basi hakika ongea naye Kisomali. Kama hawezi Kisomali, basi nakuomba ongea naye hata Kiswahili. Lakini utakuta mabinti wa leo amesoma, basi mama mkwe anafika kule anamwambia mali ya mwanangu, naomba kikopo cha mswaki. Basi utakuta binti huenda amesoma kidato chake kikubwa, utamsikia anafanya hivi, I'm not speaking Kiswahili, I don't know what do you say. Wewe ni binti wa Kiislamu. Au mwingine upotezee, amesoma madrasa mpaka amegeuza masafu na sasa hivi yuko ndani ya tafasiri, lakini pindi mama anapoagiza kitu chake, basi yeye ubadilika, ujifanye yuko darasani. Kama Allah Taala amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, matala mtu madrasa tu jamani, inahusu haihusu. Mariam mwanangu, nenda kajitahidi sana kuishi vyema na mama mkwe ili upate kuishi maisha mazuri yenye baraka. Mwenyezi Mungu amesema hakika pepo yako wewe iko chini ya mguu wa mumeo na pepo ya mumeo iko chini ya mguu wa mama yake mzazi. Kwa hiyo nenda katafute pepo yako na nenda katafute pepo ya mumeo. Langu lilikuwa hilo tu. Nikigeuka tena kwa upande wa mama wako, Mariam ameambiwa mengi sana. Ameambiwa mambo mengi sana, lakini hapa nikiona sura nyingi pia ni za watu wazima. Binti hapa sasa hivi tumemwona jicho jicho, pua utafikiri peremende, acha yule bwana mpende, Kila kitu yuko shwari kabisa. Lakini leo atafika ukweli, itakuwa mtihani wako. Naomba mumpende Mariam kama mnavyompenda mtoto wenu wa kiume. Mtoto wa kiume leo hii akae msikitini mkamwambia jinsi ya kuishi na mwanamke, lakini mtoto wa kike anakaa jinsi ya kuambiwa na mwanamume. Kwa hiyo sio baada ya mwezi mmoja tu mwanamke gani tasa, mambo mengine na Mwenyezi Mungu, tusiingilie kadari zake. Kwa hiyo naomba mumpende binti yenu, binti Mariam kama vile mnavyopenda mtoto wenu wa kiume. Asije akawa basi pindi anakuja huku nyumbani amenyooka mifupa nakwambia iko juu, utafika huku tulokula leo kuchoma. Hapana jamani, akitaka kitu mpeni, hakuna mwambieni hakuna, ili mheshimiwa kwa wema kabisa kama mnavyoishi na kaka yenu. Asante, nashukuru.
Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Kia mpite kila sehemu, mtilie kila mtu mwenye glasi au kama mtu ana chupa ya maji aweze kutumia hicho kinywaji. Kinywaji chetu jamani, akina alcohol, namaanisha akina kilevi cha aina yoyote, ipo kama juisi, kwa ruksa kwa mtu yoyote kutumia. Tuendelee studio.
Zake na Mariam, kila mtu achukue glasi. Naomba tuchukue glasi. Naomba tukishachukua glasi, naomba tupange mstari. Aya, naomba tupige cheers, naomba tupige cheers. 1, 2, 3, cheers. Makofi na vigelegele. Asante. Nadhani wengine hatuna glasi. Tutakunywa hata kesho kutwa, sio mbaya. Itakayobakia kwenye chupa kidogo tu kama ada, mwaletee na watu wa upande huu. Mariam, naomba kunywa kinywaji chako, alafu naomba usogee pale. Tukimaliza hapo utampokea glass. Mama Mudi akimaliza kunywa utampokea glasi. Tutaenda kwenye zoezi la keki.
Kidogo na mzee usiku uone. Kidogo na mzee kidogo leo usiku. Kwa mdogo kweli kisaikolojia.
Studio. Studio, studio. Watoto mloka hapa ambao wa kiume wote, watoto nyinyi hapo naomba mtoke. Naomba mtoke nje. Asante la kutoa zawadi. Nilikuwa naomba kila mtu achukue nafasi yake, tuachie moving camera tu hapo mbele. Asante Mariamu. Naomba asimame. Madufu, naomba mnisimamishie mama na mnisogezee bi harusi wangu kwa mama kwa ajili ya kwenda kumkabidhi keki.
Mariam. Mama, naomba chukua keki, naomba ukae. Bibi, naomba mpokee keki. Asante. Asante. Mariam, naomba unyanyue keki moja uipeleke kwa mawifi zako, ndugu wa mume wako. Naomba nyanyua keki moja.
Wetu hapa ndipo nyumbani kwetu, karibuni keki yenu, karibu wageni.
Asante. Keki pale imebaki moja, itakabakia keki kubwa ambayo ile ni ya mezani. Pale imebaki keki. Mama Mudi hakuwa mchoyo, amewathamini kila mtu aliyekuja hapa. Hii ni special kwa majirani zake. Ila nilikuwa namuomba Mama Shabani kwa niaba ya majirani wote, unyanyuke popote ulipo, umpokee Mariam na uipokee keki. Dufu, naomba ninyanyulie Mama Shabani.
Karibu jirani yangu, hapa ndipo nyumbani kwangu, nawapenda jirani zangu.
Kwa niaba ya wote jamani, majirani wote wa Chalambe, keki anakabidhiwa Mama Shabani. Kwa hiyo mtajua mkatiane vipande vipande. Haina shida, mtakutana na Mama Shabani, lakini shughuli ilishaisha.
Majirani tupendane, majirani tusaidiane.
Asante. Jamani, kwenye zoezi la kugawa keki tumemaliza hapo. Tunaenda kukata keki iliyokuwa mezani. Keki ile Mariam atawalisha dada zake. Ila majirani wote keki yenu ile pale. Kwa keki ile pale, Mama Mudi najua ni kipenzi cha watu. Mama Mudi.